Drying Tears.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda,
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
Simba, Simba wa Yuda.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi tupigie 0675 35 22 91. Haya, asante. Karibu katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka, watumishi wa Mungu kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tuko hapa leo kwa ajili ya kukwambia kwamba unaweza ukaacha kuteseka kutoka kwenye matatizo, kutoka kwenye changamoto ambazo unakumbana nazo katika maisha yako. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu hapa Dar es Salaam tupo kwa ajili yako. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino. Ungana nasi katika kipindi hichi cha Acha Kuteseka. Siko peke yangu studioni, niko pamoja na Mchungaji Justice, niko pamoja na Mchungaji Shadraki hapo. Wachungaji, karibuni.
Hey, good morning to you, Pastor. Good morning to everybody listening to us.
Mchungaji ameshaanza kipindi cha mambo ya wafanyakazi kwenye YouTube kule. Ni usiku saizi mchungaji.
Usiku. So today your life is going to change. Prepare yourself.
Habari za jioni. Hakika leo utaenda kupata suluhisho la matatizo ambayo uko nayo.
Kwa hiyo tunakukaribisha katika kipindi hichi. Kwa hiyo kama ambavyo umetoka kusikia matangazo yetu, umetoka kusikia pale tunapopatikana. Kwa hiyo tunataka sasa hivi twende moja kwa moja katika neno la Mungu. Ujumbe ule ule ambao tulikuwa tunawahubiria watu, nilikuwa tunazungumza kwenye kipindi kile cha YouTube kule, ni ujumbe ule ule ambao tunataka tukuletee na wewe kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 4 mstari wa 3. Hebu sikiliza hili neno ambalo tunalo hapa, Waamuzi 4 mstari wa 3. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa kuwa Sisera alikuwa na magari ya chuma miaka 9, naye akawaonea wana wa Israeli kwa nguvu muda wa miaka 20. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia watu, mchungaji, kwamba hawa wana wa Israeli kwa miaka 20 walikuwa wanateswa na huyu adui anaitwa Sisera. Kwa hiyo kwa miaka 20 hiyo walikuwa wanapanda mazao, adui anakuja anachukua. Walikuwa wanafanya kazi, lakini faida yote anachukua adui. Kwa hiyo Hiyo pengine na huyu mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi ndicho ambacho anakumbana nacho, kwamba anateseka kazini, anateseka kwenye biashara kwa muda mrefu, maisha yamekuwa ni magumu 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 magumu, lakini kama utakavyokuja Jumapili hii, Mungu atakwenda kufuta machozi yao.
Kile ambacho kilitokea kwa wana wa Israeli baada ya kumlilia Mungu ndio kile kile kitakachoenda kutokea katika maisha yao, mchungaji, kwa sababu tunachokiona kwa wana wa Israeli ya kwamba wao walikuwa ni wadogo, halafu tatizo lilikuwa ni kubwa kwao, na tatizo lilikuwa likiwatisha, likiwakandamiza kwa huo muda wa miaka 20, lakini walivyoamua kumgeukia Mungu, Mungu aliwasaidia, Mungu aliwatetea. Na hiki ndio kitu ambacho ndugu msikilizaji tunachopenda kukwambia. Yaweze ikawa hali yako ni kama watu kwenye Biblia, kwamba tatizo ambalo uko nalo ni kubwa, limekuzidi uwezo, na kwa muda mrefu nateseka. Kwa utakapoenda kuamua kumpatia Mungu nafasi kwa kuja kanisani, utaenda kuona suluhisho.
Because when people are facing problems,
kwa sababu watu wanapopitia matatizo,
they go somewhere looking for solution,
wanaenda mahali kutafuta suluhisho, au wanaenda kwa mtu,
or they go to someone, and maybe this person who has been listening to us
na pengine huyu mtu ambaye anatusikiliza na ameenda kwa mtu tayari, ameenda baadhi ya maeneo,
has gone to someone, has gone to some places, but they didn't get help from them.
Lakini hawakupata msaada kutoka huko.
Why they didn't get help?
Kwa nini hawajapata msaada?
It's a proof that only God can give them the solution.
Ni uthibitisho kwamba ni Mungu pekee anaweza kuleta suluhisho.
As God helped these people of Israel because they cried out to him.
Kama Mungu alivyowasaidia wana wa Israeli walivyomlilia,
We are telling you, dear listener,
tunakwambia ndugu msikilizaji,
that you join us this coming Sunday in the church.
Ungana nasi hii Jumapili kanisani.
You together with us, we are going to cry out to God and He's going to change your life.
Wewe pamoja nasi tutaenda kumlilia Mungu na Mungu ataenda kuyabadilisha maisha yako.
Mchungaji.
Kwa hiyo kama ulivyosikia hapo kwamba na wewe kama utakavyokuja hakika tutaenda kuunganisha imani, tutaenda kumlilia Mungu. Kwa hiyo utakwenda kusikiliza pale tunapopatikana Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki. Tupigie namba 0675 35 22 91 kwa msaada zaidi, kwa maombi zaidi tupigie 0675 35 22 91. Haya, asante kabisa. Kwa hiyo kama ulivyosikia hapo, kwa hiyo endelea kututumia ujumbe, tutauona hapa na muda si mrefu tutakwenda kufungulia laini zetu za simu. Lakini sasa sikiliza matokeo ya imani.
Pamoja pamoja. Kwa jina naitwa Joyce Malibiche. Mimi leo ni kama awamu ya 4 kuhudhuria ibada. Kuna ibada moja nilikuja hapa, ilikuwa siku ya mafuta. Nikafanikiwa kupata mafuta. Maana mimi ni nauza matunda, yani fruit. Kwa hiyo tangu nilipopata yale mafuta, nilipopata maelekezo namna ya kufanya, kiukweli nikishatoka sokoni kwa mzigo, nikifika pale ninapofanyia biashara, na guarantee ya masaa 3 kutokukaa chini, yani Wateja. Namshukuru sana.
Wateja ni wengi sana.
Wateja ni wengi mpaka
ndani ya masaa 3 wewe unazunguka tu.
Yaani nahudumia mwanzo mwisho. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Hapo awali haikuwa hivyo.
Amina. Piga makofi kwa Yesu. Amina. Mama. Haya, asante sana. Kwa hiyo umetoka kusikia matokeo ya imani, kile ambacho Mungu amekifanya, na ndio maana Jumapili hii pia tutakwenda kugawa mafuta yaliyobarikiwa. Na kwa wale ambao ni waumini, ulishachukua yale mafuta kwenye chupa, utaleta ile chupa, tutakwenda kukujazia mafuta na wewe. Wachungaji, tumesikia ushuhuda hapa, mtu ambaye biashara ilikuwa itoki, lakini alipokuja kumlilia Mungu biashara inatoka sasa.
Aha. Because these are the reasons, one thing is to talk about the Bible, mchungaji.
Ni kitu kimoja kuzungumzia kuhusu Biblia.
Another thing is to talk about the results of faith now in the time we are alive.
Na kitu kingine kuzungumzia kuhusu matokeo ya imani ambapo kipindi hiki ambacho tuko hai.
Because this testimony is like this one here.
Kwa sababu ushuhuda kama huu
is preaching what is in the Bible.
Ya, kinahubiri kile ambacho kipo kwenye Biblia.
Now we are not talking about the children of Israel in the Bible.
Hatuzungumzie sasa hivi kuhusu wale wana wa Israeli katika Biblia.
We are talking about someone that is alive now.
Tunazungumzia kuhusu sasa hivi mtu ambaye yuko hai.
For you to know, dear listener, that God is still alive. God is alive.
Na ili ujue kwamba msikilizaji kwamba Mungu bado yuko hai.
And he wants to help you like he helped this woman.
Na anataka kusaidia kama alivyomsaidia huyu mwanamke.
So this Sunday you can really not miss. Don't allow anything to stop you to come to the church on Sunday.
Kwa hiyo hii Jumapili usiruhusu chochote kile kizuie wewe usifike kuja kanisani, kwa sababu kama tulivyosikiliza ushuhuda kwamba ni uthibitisho Mchungaji Agustino kwamba Mungu ni yule yule wa jana, wa leo, wa kesho na hata milele. Kama alivyotenda kwa wana wa Israeli, pia ametenda kwa huyu mama. Kwa hiyo Jumapili itaenda kuwa ni zamu yako. Jukumu lako ni kufanya maamuzi na wewe uje unganishe imani pamoja nasi hii Jumapili.
Kwa hiyo njoo unganishe imani pamoja nasi Jumapili hii na itakuwa baraka kwako. Hebu tuanza kutupigia simu na wewe tuambie ni tatizo gani ambalo linakutesa, ni hali gani ambayo inakutesa: pombe, sigara, madeni, chuma ulete, kazi hauna, hauolewi, hauoi, mume anakusumbua, mke anakusumbua, matatizo ya familia. Hebu tupigie simu utuambie hapa 0675 35 22 91, 0675 35 22 91. Tutumie ujumbe, tupigie simu hapa studioni, tuko live, tutasikiliza matatizo yako, na pia itakapofika dakika 55 mchungaji hapa atakwenda kufanya maombi kwa ajili yako. Andaa maji kwenye glasi, andaa maji kwenye kikombe, andaa maji kwenye chombo, na tutakwenda kufanya hiyo maombi. Karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naitwa Michael Ambrose Baroni kutoka Kigamboni.
Michael kutoka Kigamboni. Hebu tuambie bwana Michael, wewe shida yako ni nini?
Shida yangu mimi bwana, nilikuwa nimekosea, nilikuwa naishi na mwanafunzi mpaka sasa hivi kesi inanipeleka moto. Kwa nilikuwa naomba msaada wenu, mniombee mjaribu kufuta hiyo kesi.
Haya, tutakwenda kukufanyia maombi, lakini umesikia pale tunapopatikana, fanya na njia uweze kufika pia tulipopatikana, lakini kwa sasa hivi tutakwenda kukufanyia maombi hapo ulipo. Kwa hiyo andaa maji kwenye glasi, twende tuunganishe imani, tumlilie Mungu, Mungu akusaidie hapo ushinde.
Sawa bwana.
Haya, umesikia lakini pale tunapopatikana?
Nimepasikia.
Haya, basi andaa maji kwenye glasi tukombea, alafu jitahidi kesho au juma ngapi ufike hapo kwa ajili ya maombezi zaidi.
Sawa.
Haya, andaa maji kwenye glasi, andaa maji kwenye glasi, tutakwenda kufanya maombezi. Haya, kwa hiyo endelea kututumia ujumbe 0675 35 22 91. Haya, twende hapo. Karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Niko Kinyerezi hapa.
Upo Kinyerezi. Karibu sana. Unaitwa nani ndugu yangu? Sauti imeshuka kidogo.
Johnson Andrea.
Haya, tuambie bwana Andrea, wewe unasumbuliwa na nini?
Kwa kweli mimi nasumbuliwa na ndoto mbaya, hata
Ndoto mbaya zinakusumbua. Kwa hiyo inamaanisha usiku wewe ulali.
Ndio, hata mke wangu anamsumbua sana. Mke wangu anamsumbua kweli yani.
Haya, hakuna shida. Na wewe utaandaa maji kwenye glasi hapo, tutakwenda kuyabariki hayo maji kwa imani, utakwenda kuyamwaga humo ndani. Lakini hebu jitahidi sasa ufike kanisani hapo ambapo umepasikia Ukonga Mzambarauni. Tunatazamana na shule ya msingi, uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni kwa ajili ya maombezi zaidi, kufuatilia kuhusu imani, ili Mungu akuweke huru kutoka kwenye hilo tatizo liishe kabisa. Lakini leo utalala kwa imani katika jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Haya, kwa hiyo andaa maji kwenye glasi hapo, twende tuyaombea, afu utamwaga mwaga hapo ndani kitandani. Leo utalala ndugu yangu.
Sawa, amina, amina.
Mungu akubariki. Haya, kata simu hapo tuwapokee na wengine. Haya, kwenye line ya simu hapo, endelea kutupigia simu, endelea kututumia ujumbe. Haya, ngoja tuende na huyo hapo. Karibu sana. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Haya, naona huyo hapa kidogo sauti yake imepotea. Haya, karibu. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi?
Naitwa Elena, napiga simu kutoka Mabwepande.
Kutoka Mabwepande. Karibu sana. Tuambie shida ni nini?
Ya kila nachokipanga kikamiliki, uchumi, yaani madeni yananiandama,
Ndio, ndio.
yaani sina amani katika maisha yangu.
Sasa umesikia makanisa yetu pale tunapopatikana?
Ndio.
Kwa hiyo hebu jitahidi basi Jumapili hiyo saa 4 asubuhi hapo Mungu anakusubiria hapo. Lakini kwa sasa hivi tutakwenda kukuombea hapa. Ikifika tu saa 5:55 mchungaji atakwenda kufanya maombi kwa ajili yako. Andaa maji kwenye glasi, hayo maji utakunywa, utaoga, mwagia kwenye biashara zako nyumbani na kila kitu kitaanza kuwa sawa mama.
Amen, amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Haya, kwa hiyo endelea kututumia ujumbe. Ngoja tuende kwenye ujumbe hapa tupunguze punguze. Mchungaji, niandalie shuhuda nyingine hapo. Niandalie shuhuda nyingine hapo ambayo tutakwenda kuisikiliza hapo. Karibu, unaitwa nani, unapiga simu toka wapi? Haya, naona huyu ameondoka, ngoja tuzipunguze punguze. Ngoja nianzie na huyu hapa. Huyu anasema naitwa Joseph Mushi toka Dar, naomba mniombee kesho nipate majibu mazuri. Asante sana. Huyu anasema mimi kuna shida anasema kuna mtu ananifuatilia sana kwenye maisha yangu. Haya, twende tukuombee ndugu yangu, likakupata jambo baya. Huyu anasema naitwa Helena, nasumbuliwa na uchumi, madeni, kila ninachopanga hakitimii. Halafu mwingine anasema mimi ni mwanafunzi, nina mtihani nataka kufaulu babangu. Haya babangu, Mungu akubariki, tuko pamoja mwanafunzi. Kwa hiyo wewe ambao una mitihani yako hiyo ya form 4 kama sijakosea, tutamuomba Mungu. Na wewe ambaye ni mwanafunzi wa form 4 pia, kama unafanya mitihani yako kesho Jumatano, juma ngapi wiki hizi mbili, kwa hiyo tutaenda kukuombea na wewe huko. Huyu anasema naitwa Mrisho Mtwale, nasumbuliwa na mikosi nuksi, kukataliwa miaka 20 bila kupona, nimeombewa sana lakini sijapona. Haya ndugu yangu, hebu twende tuunganishe imani, Mungu atende muujiza katika maisha yako. Huyu anasema naitwa Gabrieli, kuhusu mke wangu arudi nyumbani, nampenda, mniombee kila nikiwaona wanania. Haya, tutakuombea mke wako arudi ndugu yangu. Umeunganisha maneno kidogo hapa, amenitoka. Huyu anasema naitwa Jafeti, natokea Kivule, naomba msaada wenu, nasumbuliwa na gonjwa la kifafa na gonjwa sio zuri la kuzaliwa, nimelipata ukubwani, naomba kuombewa. Haya, tutakuombea ndugu yangu. Hebu andaa maji kwenye chombo hapo, twende tukuombe. Andaa maji yako kwenye glasi, andaa maji yako kwenye chombo. Mchungaji Justice hapa atakwenda kufanya maombi kwa niaba yako wote wote ambao mnatusikiliza, wale ambao mko Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, Mwanza, Shinyanga, Tabora, popote pale unapotusikiliza, tutakwenda kuunganisha imani, kwa sababu Biblia inasema wana wa Israeli walimlilia Mungu na Mungu akatoa kwenye mateso yao. Kwa hiyo na sisi pia tutaenda kuomba hapa kwa jina la Yesu litatokea. Janeti kutoka Dodoma, nimeona ujumbe wako hapa. Huyu anasema kwa majina anaitwa George Bendera, napatikana Buza. Mimi ni dereva wa gari kubwa za kwenda nje ya nchi, yaani transisti. Nikipata kazi hazidumu, naomba msaada wenu. Haya bwana, tumeona ujumbe wako kutoka Buza. Huyu anasema naomba mniombee, sipati kazi na nikipata kazi pesa napata kidogo sana. Haya, tutakwenda kukuombea na Mungu atakuweka huru. Huyu anasema naitwa Patrick Samike, natafuta sipati. Haya, niko Bonyokwa, tutakwenda kukuombea sasa hivi hapo na Mungu atakuweka huru. Mchungaji, tuweke shuhuda hapo na Mungu aweze kuwabariki watu kupitia ushuhuda wao. Hebu sikiliza ushuhuda, matokeo ya imani, kile ambacho Mungu amefanya maishani mwao atafanya na kwako.
Mungu sasa najisikia vizuri. Kichwa kilikuwa kinaniuma sana.
Sasa hivi umepona kabisa.
Najisikia vizuri. Nimepona.
Amina, piga makofi kwa Yesu. Mwingine nani? Mchungaji, nimepona. Nani mwingine?
Mimi nilihudhuria ndani ya mwezi mzima na wiki mbili, maana kichwa kilikuwa kinaniuma, hata nikienda kwenye uinjilisti siku za wiki na katikati ya wiki nilikuwa siwezi, kichwa kilikuwa kinaniuma kinasababisha.
Matokeo ya imani, kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha ya watu hawa. Hebu msikilize mwingine hapa, msikilize mama hapa.
Anaamini kwa jina la Yesu umebarikiwa. Njoo dadangu hapa. Mama, Mungu amefanya nini?
Pamoja pamoja. Mimi amenitendea mambo makubwa mawili. Kwanza nilikuwa nalalamika sana kuhusiana na mshahara wangu. Nilifanyiwa marekebisho toka mwaka jana, lakini bado ilikuwa ile barua ya kuthibitisha. Kila siku anasema data hazijakaa vizuri, data hazijakaa vizuri. Ni pia nikawa nashiriki maombi ya Jumamosi yasiyowezekana. Kwa hiyo nilitoka nikaweka kwenye ile imani pamoja na Jumatatu, nikawa nanyanyua ile kanisa la siku yangu, nasema Mungu naomba utende. Kwa hiyo juzi nimerudi kutoka safari, nimepewa ile barua tayari. Kwa hiyo ninaomba nikisha mwezi wa mwisho wa 10 tarehe 31 kama itabidi niombe area zote zile ambazo walikuwa hawajanilipa.
Kwa zote utalipwa mwezi huu.
Yaani mwezi huu nikishapokea mshahara naandika barua ya kuclaim yale madai, yale mapunjo Miezi yote 6.
Miezi yote.
La pili, watu wa Mungu.
Haya, asante sana. Kwa hiyo mama huyo mshahara wake mwezi unaongezeka. Kwa hiyo pengine na uko hapo unasema mshahara mdogo, kipato kidogo, lakini ukiamini kila kitu kinawezekana. Wachungaji, Jumapili hii ndio maana tunaambia watu waje, wasiishie kukaa nyumbani, kwa sababu kama watakavyokuja wakimlilia Mungu, Mungu atafuta machozi yao.
Yes, maybe you have been having a little bit of doubts.
Pengine uko na mashaka kidogo.
We put you two more testimonies
Tumeweka zaidi ya shuhuda mbili kuthibitishia wewe
to prove to you that what we have been saying to you all along
kwamba kile ambacho tulichokuwa tunakwambia sio kwamba ni maneno tu,
is not just words. These people are proving to it.
Ni yani ni wa watu wanathibitisha hichi kitu,
And you have to come to become a proof of this word also.
Na wewe uje uwe uthibitisho wa hili neno pia.
Haya, kwa hiyo twende tupokee simu za watu hapa, tuendelee kuwapokea hapa. Unaitwa nani? Unapiga simu toka wapi? Halo?
Naitwa Caleb Felician.
Changamka kidogo, changamka kidogo. Umesema unaitwa?
Caleb Felician.
Ndiyo, Bwana Felician. Haya, tuambie na wewe shida ni nini, changamoto ni nini? Unataka kwenye haya maombi usiku wa leo Mungu akufanyie nini?
Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha 4.
Ndiyo.
Upo naomba niombee ili kufaulu mitihani yangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Pia mama yangu anaumwa sana, yani muda anaumwa sana kisukari ambacho ana ugonjwa yani.
Ndiyo. Umesema uko wapi Felician? Umesema unaishi wapi?
Mimi naishi huku Dar es Salaam,
Ndio, maeneo gani? Dar es Salaam maeneo gani?
maeneo ya Gongo la Mboto.
Maeneo ya Gongo la Mboto. Mama naye yuko hapo hapo, uko naye?
Mama yeye yuko mkoani.
Mama yeye yuko mkoani. Haya, sawa, utatutumia jina lake, halafu hii namba ya simu mtumie kule kijijini, mwambie mchungaji amesema umpigie, namba yake ni hiyo hapo, atupigie, tutakwenda kumwombea na hicho kisukari kitamuisha. Alafu na wewe sasa hivi andaa maji kwenye chupa hapo ambayo utakunywa sasa hivi, mengine nenda nayo shuleni kesho, mwagia pale darasani unapokaa, alafu mitihani yako utafaulu vizuri tu katika jina la Yesu.
Amina.
Haya, kwa hiyo naomba hiyo namba mtumie mama, mwambie mchungaji amesema mpigie usiku huu, kama wapo tayari wanipigie sasa hivi, tutawaombea pia. Sawa? Kwa hiyo andaa hayo maji hapo sasa hivi hapo. Twende. Haya. Kwa hiyo andaa maji kwenye glasi, andaa maji kwenye chombo, tutakwenda kufanya maombi sasa hivi. Wewe ambao unatusikiliza popote pale ulipo, popote pale ulipo mkoani, maeneo yoyote pale ulipo. Huyo anasema habari mtumishi, naitwa Ashura, naomba uniombee nipate mume. Halafu huyu anasema naitwa Ruti, naomba mniombee madeni yaishe. Hakuna shida. Huyu anasema kila nikitafuta kazi nafanya kwa wiki mbili naachishwa. Haya, tumeona ujumbe wako na wewe tutakwenda kukufanyia maombezi. Kwa hiyo inakaribia dakika 55, sikiliza pale tunapopatikana, alafu tukirejea mchungaji atakwenda kufanya maombi. Andaa maji kwenye chombo. Na pia Jumapili hii tutakwenda kukupatia mafuta yaliyobarikiwa. Wewe ambaye ni muumini, tumesema ulishapokea mafuta yako, chupa yako unayo. Kwa hiyo utakapokuja Jumapili hii tutakwenda kukujazia. Halafu wewe ambaye ni mgeni sasa ndo unatusikiliza, utakapokuja Jumapili hii tutakwenda kukupatia mafuta bure kabisa. Kwa hiyo sikiliza pale tunapopatikana.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunapatikana katika maeneo yafuatayo: makao makuu, barabara ya Chang'ombe, tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, na kule Yombo Vituka tunapatikana Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland kwa Masai muuza maji, na pale Mtoni Mtongani tunatazamana na tuo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika kwa Ngwale katika shule ya Masaburi. Ungana nasi, Mungu akubariki.
Unasikiliza kipindi cha Acha Kuteseka kinachodhaminiwa na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi. Andaa glasi yako ya maji, ni wakati wa maombi.
Oh yes, my God, we pray for those who are unemployed. We pray for those who are not able to sleep at night, those who are facing so many situations that are making their life to be hard, to be complicated. There are people who are thinking to take their own lives. There are people who wake up every day clueless, not knowing what they are going to do, where they are going to go, my Lord, because every place they have went to, they have been rejected, they have been chased away. We pray for those who are listening to us, but they are on a bed, sick bed. They can't walk by themselves. They can't eat properly. Holy Spirit, stretch out your hand right now to help this person, to heal these people. We pray for the business people, for the workers. We pray, my Lord, for the students. We pray for everybody. May you change their situations who are living in pain, in terrible situations, my God. We ask you to bless the glass of water or the bottle of water they are holding. Put your power in it. When they drink by faith from this water, let them receive the solution. My Lord, we pray for all those who have been sending their request, those who have been sending messages, those who have been calling. We ask you that you may help them to overcome for the honor and for the glory of your name. Amen. Amen. Drink your water and be blessed.
Kunywa maji yako na ubarikiwe. Hakika Mungu akubariki, lakini usiishie tu kusikiliza kipindi na kutuma tu message. Embu fanya maamuzi kama ulivyosikia Jumapili, tuna gawio la bure kabisa la mafuta yaliyobarikiwa. Fanya maamuzi, njoo ungane na sisi.
Haya, kwa hiyo Mungu akubariki. Sisi hatuna la ziada. Kwa hiyo kama unahitaji kutufuatilia zaidi, kwa hiyo unaweza ukaingia pale kwenye YouTube channel yetu, andika Kanisa la Universal, ama ukiandika UCKG Tanzania. Kwa hiyo ukiandika tu hivyo itakupeleka kwenye channel yetu ya YouTube. Shuhuda hizi unazozisikia utaenda kuziona kabisa, utaona watu wanashuhudia pale na vipindi vingine utaviona pale. Kwa hiyo Mungu akubariki, tuonane Jumatano, tutakutana tena kwenye kipindi chetu cha Acha Kuteseka. Lakini endelea kutupigia simu, endelea kututumia ujumbe zaidi 0675 35 22 91, 0675 35 22 91. Endelea kututumia ujumbe na itakuwa baraka kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko. Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni. Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala.
Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi.